Amen. Andika hivi: namna madhabahu zinavyoweza kushikilia mfumo wa maisha yangu. Namna madhabahu zinavyoweza kushikilia mfumo wa maisha yangu. Kichwa cha somo utaandika hivyo. Niombe kama una simu wewe zima tu, kama na nani, ili kwa muda mchache huu tuwe na kitu cha kuendelea nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tulivyosoma pale, ni namna madhabahu zinavyoweza kushikilia mfumo wa maisha yetu. Mungu atusaidie sana. Vitu vilikuwa vimejaa, watu wamekimbia. Unajua hapo napo ndipo shetani huwa anateka fikra za watu kwenye neno, anasema wewe toka tu kaendelee na mawasiliano. Lakini nikwambie watu wa Mungu, tuna uhitaji wa kulijua neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikupe mfano mmoja. Siku moja Petro alikuwa ni mvuvi wa samaki. Lakini alipokuwa mvuvi wa samaki, Yesu akamkuta pale jamaa anaendelea na shughuli za kiuvuvi. Alipomkuta na shughuli za kiuvuvi, alisema, Petro, ninaomba. Alimwambia, unaweza ukanipa chombo chako? Yes, Petro akasema haina shida. Maanake kwanza kwa namna nyingine alikubali, akasema haina shida, chukua. Maanake akatoa sadaka ya chombo chake kuwa madhabahu. Hebu mpige Bwana Yesu makofi. Haleluya. Alipotoa kile chombo akakaa pale, akasogeza kidogo. Aliposogeza kidogo, kwa namna nyingine, maana yake alipopeleka pale, unajua unapokuwa ndani ya maji upepo huu unapiga hivi kupeleka nchi kavu. Sasa maana yake pale Yesu alitafuta uwezo wa kuweza watu sauti iweze kufika mbali. Maana yake ule upepo ulikuwa ukitoka kule ulipushi sauti ya Yesu ikafika mbali. Bwana Yesu tusaidie sana. Ilipofika mbali wakasikiliza, waliposikiliza wakasema hebu tusogee tena twende mpaka kilindini. Walipofika mpaka kilindini wakashusha nyavu zao. Hata kama Petro aliweza kujitetea, tumekesha usiku kucha, lakini akasema kwa ajili ya neno lako tutafanya nini? Tutazishusha nyavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wameshusha nyavu mpaka wakaita na chombo cha pili cha Yohana kikaenda pale, wakasaidiana kuchukua zile samaki. Lakini tunaona hatuoni Petro akifuatilia zile samaki pamoja na kuwa alizivua pale. Petro pale alipomaliza ameona mambo mengi, akasema Yesu, nistahili utoke kwangu, mimi mwenye nini? Mwenye dhambi. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Maana yake pale tukirudi kwa Petro, alijiona katika makundi mangapi? Mawili. Kwanza Petro mwenyewe alijitathmini ni mwenye dhambi. Anasema huwezi kukaa kwangu. Na jambo la pili, alitoa sadaka kikawa chombo. Nini? Alivuta takwimu ya madhabahu katika familia zao, akaona kuwa haitoshi, bado mimi ni mwenye dhambi. Mungu wetu tusaidie sana. Mungu wetu tusaidie sana. Sasa nirudi kwa Gideoni. Gideoni anaona kuna madhabahu ya baba zao. Ile madhabahu alipokuwa akiona pale, akasema nitafanyaje ili niweze kumleta Mungu mahali hapa? Lazima tuzibomoe madhabahu ya baba, haijalishi ni ya baba, haijalishi ni ya nani, lazima tuibomoe katika jina la Yesu. Je, uko tayari kwenda kubomoa madhabahu ya baba au ya mama? Ulize mwenzako. Ulize, mbona husemi? Ni mara ukamwambia baba acha pombe, hii ni madhabahu ya kupeleka kuzimu. Utaogopa laana hata kulaani, si kweli? Mbona hatusemi? Lakini tunaona Gideoni akanyanyuka pale. Aliponyanyuka pale akasema madhabahu lazima ivunjwe, na ilipovunjwa, oh, utukufu wa Bwana ulishuka. Haleluya! Sikiliza nikwambie, alikuwepo mtu mmoja anaitwa Asa. Asa alitumika miaka 40 na alikuwa mcha Mungu mzuri sana. Lakini katika miaka yote ile akasema ili nimtumikie Bwana nahitaji nibomoe madhabahu ya mama inayowatesa watu hao. Alipoibomoa ndipo Asa akasimama, hakuangalia hata kama ni mama yake aliyemzaa. Alichokijua sema hii madhabahu haimtukuzi Mungu wetu wa Israeli aliye hai, na sisi tunachotakiwa lazima tuibomoe. Nakwambia mchana wa leo kuna watu madhabahu zao zitabomolewa katika jina la Yesu. Sikiliza.
Haijalishi umeokoka, unaweza kusema ni unaweza kuwa umeokoka, madhabahu itakufuatilia. Sikiliza nikwambie. Musa alikaa miaka 120. Uansaidie sana. Midiani kakaa 40, Misri kakaa 40, Jangwani kakaa 40. Ukijumlisha pale utapata toto miaka 120. Mungu atusaidie sana. Lakini ile miaka 120 ukisoma Kutoka 15 tunaona pale ametoka vitani. Alipotoka vitani, mkwewe Yethro, kitu cha kwanza alimuuliza hivi, umepona na mkono wa Wamisri? Akasema ndio. Kitu cha pili, umepona mkono wa Farao? Ndio. Kitu cha tatu, Yethro anaandaa sadaka ya kumshukuru Bwana kwa kuwa Musa amepona. Piga makofi Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Aliyetenda hayo kwa namna gani? Yesu alijua Mungu aliyekuponya na hizi madhabahu za Misri, bado madhabahu ya Mungu inaweza kutembea na wewe hata kwa wakati unaokuja. Haleluya! Na ndiyo maana tunaweza kutoa sadaka hata kama mke wako amekufa, unaenda kutoa sadaka kumshukuru Bwana. Ujue ni si jambo jepesi. Kwa nini unatengeneza ile sadaka? Unaenda kumtengenezea, unaenda kutengeneza msimu mwingine unaokuja mbele za Bwana ili aweze kuinuka mtu atakayesimama badala ya yule aliyeondoka. Makofi kwa Bwana kama unapenda. Haleluya! Si jambo jepesi. Si jambo jepesi, mtu wa Mungu. Ni jambo la shida. Mtoto amefariki, unaenda kutoa sadaka ya shukurani, si jambo jepesi. Maana yake nini? Unatengeneza msimu mwingine na unaenda kuishi msimu mwingine mpya katika jina la Yesu. Haleluya! Haleluya! Inawezekana kuna mtu hajanielewa hapa. Kuna mtu mmoja anaitwa Mshunami. Mshunami alisema sasa hapa nifanyeje? Hebu ngoja nitengeneze chumba, atakapofikia huyu mtumishi wa Elisha. Haleluya. Chumba kikatengenezwa pale. Yule mama mtumishi alipokuwa akipita pale, akatoa sadaka akijua madhabahu ya Elisha inaweza kumvusha mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipotoa ile sadaka, alipotembea, katika kutembea akamuuliza, unataka nikufanyie kitu gani hapa? Yule mama alitoa jibu, katika watu wangu hawa sina kitu cha kuweza kufanya hapa. Akasema, sikiliza Gehazi, kamwambia nitapata mtoto. Yule mama alisema, unanidanganya, itakuwaje jambo hili na wakati mume wangu ni mzee? Sikiliza nikwambie, ukiikumbuka madhabahu ya Bwana, haijalishi ni mazingira gani unayopitia, Mungu anaweza kukusogeza pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Gehazi alipomwambia yule mama akapata mtoto. Kwanza alimjengea yule mama akamjengea chumba pale, akaweka na nini, akaweka na taa mle ndani. Maana yake mtumishi wa Mungu ndani ya nyumba ya mtu mwingine, ya baba mwingine, anadai chumba. Leo hii mama wewe sema umeokoka, umwambie tunamjengea mtumishi wa Mungu tumpe na ufunguo. Sasa bwana uokole wako hapa siutaki hapa. Mbona hamuitikii? Mungu asaidie sana. Lakini yule mama akatengeneza chumba na taa akaweka humo ndani. Alipoweka humo ndani, Elisha chukua na ufunguo huo hapa. Ukija tu utakuwa unaingia kule. Nataka nikwambie kilichotokea. Baada ya kutoa ile sadaka, yule mama akapata ujauzito, akamzaa mtoto. Alipomzaa mtoto, akakaa katika muda, akakaa muda, yule mtoto akaumwa kichwa, akalala kwenye miguu ya baba yake. Alipolala kwenye miguu ya baba yake, mauti ikamkuta pale pale. Alipokufa akasema, hapana, mwanangu hawezi kufa, lazima niwatafute watumishi. Twende kule, twende kwa Elisha, kwa nini mwanangu amekufa? Alipochukua yule punda akaondoka mpaka kwa Elisha. Alipofika kwa Elisha alimwambia, sikiliza nikwambie, yule mtoto uliyeniambia amezaa na amekufa. Njiani hapa katikati tuzungumza, alisema asiwepo mtu wa kukupunguzia mwendo. Hebu sema usinipunguzie mwendo. Hizi maiki jamani, vipi watu wa Mungu? Mpaka unajua ukiwa unatumia nguvu kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Imetulia. Haleluya. Haleluya. Alipotembea akafika pale akasema yule mtoto wangu amekufa. Lakini Elisha akasema tazama madhabahu, tunahitaji fuatia yule mtoto. Yule mtoto alipona, alipopona yule mama amekwambia alitoka pale kwa kishindo. Haijalishi mambo yako amekufa, haijalishi kila kitu kimekata tamaa, lakini kwa ukikumbuka madhabahu ya Mungu, ukaita madhabahu ya Hivi nguvu ya madhabahu ya Mungu wetu, kuna jambo la kufanya. Nguvu ya madhabahu ya Mungu wetu, tunatakiwa tuwe na jambo la kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwenye madhabahu, Mungu anapoangalia huwa anaangalia kwanza kwenye madhabahu kuna nini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwenye madhabahu Mungu ndipo anapoangalia. Ana kitu cha kwanza kumwangalia, huwa anamwangalia mchungaji wa ile madhabahu. Anapomwangalia mchungaji wa ile madhabahu, ndipo anaangalia na walioko mbele ya yule mchungaji. Haleluya. Anapoangalia walioko mbele ya yule mchungaji, ndipo Mungu anazungumza. Na ndio maana huwezi kukuta mahali ambapo kuna kanisa madhabahu haipo. Hakuna. Napozungumza madhabahu, nazungumza madhabahu ya Mungu aliye hai. Sizungumzi madhabahu zile za kule. Maana yake sisi tuliokoka kazi ni kubomoa zile madhabahu za baba zetu na mama zetu, tuzivunje kama Gideon na Asa walivyovunja zile madhabahu za wazazi wao. Uko tayari kuivunja madhabahu ya baba yako? Uko tayari? Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mungu wetu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Twende Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume, watu wa Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 10 na mstari ule wa 2 hadi wa 4. Biblia yangu inasema hivi: mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Tunaona kitu cha kwanza, mtu ambaye amesimama kwenye madhabahu ya Mungu lazima awe ni mtu gani? Awe ni muombaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Awe ni muombaji. Tunaposema uombaji, hatusemi uombaji ule wa kidesturi. Tunafahamu uombaji wa kidesturi? Mnajua Ijumaa tutakuwa na maombi. Tunaanzia saa 9, tunaanzia saa ngapi? Hadi maombi ya kidesturi. Inatakiwa ubebe mwenyewe maombi wewe kama wewe. Haleluya. Ili Mungu aweze kukuinua viwango vingine kwenye madhabahu yake, anataka kuona wewe ukiwa umesimama viwango vya juu kwenye maombi. Haleluya. Umesimama vizuri kwenye maombi, ndipo hakika atajua kuna watu wako pale wananiomba. Mbona mezi zimepungua? Ndio tukisema maombi, mchungaji unabaki kanisani wewe peke yako. Sikiliza nikwambie, usimwache mchungaji akabaki peke yake. Nataka nikwambie kitu. Yesu alikuwa na wale wanafunzi wote wako pale kwenye mlima pale, wanaangalia. Baadaye Yesu anakata roho, hakuna mwanafunzi mmoja aliyeonekana. Lakini nataka nikwambie kilichotokea. Alitokea Yusufu wa Arimathaya, wakasema tunaubeba mwili huu tunaenda kuuzika. Haleluya! Hata kama nitabaki kanisani peke yangu, hata kama mchungaji atabaki kanisani peke yake, yupo Yusufu wa Arimathaya atakuja, atamnyanyua katika jina la Yesu. Haleluya! Haleluya! Lengo ni nini? Ili wewe usogee viwango vya kiroho vya kumjua Mungu. Makofi makubwa kwa Bwana. Sadaka ninayoitoa sinunui kitu kwa Mungu kwa ajili ya sadaka ninayoitoa. Unielewe vizuri. Ninapotoa sadaka kwa Mungu siendi kununua muujiza kwa Mungu. Ninapotoa sadaka inaimarisha agano nililonalo kati ya mimi na Mungu aliye hai. Makofi kwa Bwana. Kwa nini ukitoa sadaka usipopata leo utanungunika kesho utaingia kwenye maombi? Si kama kuna mtu ananielewa. Tunapotoa sadaka, tunapotoa shukurani, inatusogeza kuishi msimu mwingine mpya wa baadaye. Ni wangapi hapo umewahi kukaa na mke wako ukasema, mke wangu, kesho nikifa au wewe ukifa utaishije? Yupo aliyewahi kuongea hilo? Ni swali gumu. Inawezekana vyanzo vya fedha vilikuwa vinapitia kwa baba. Sasa baba amekufa, fedha itatoka wapi? Tunakuja kwa nabii, watoto wako tulikuwa tunawadai hela.
Mnakumbuka? Yule mama aliambiwa hivi, Elisha, nabii, mume wangu alikuwa ni nabii. Alipokuwa ni nabii, tumekuja tunataka kuja kuchukua hela. Sasa tutafanyaje? Lazima tuwachukue mabinti zako. Akasema jifungie ndani, una nini? Nina mafuta kidogo. Alipojifungia mule ndani, aliomba mafuta, alijaza pale, akalipa deni la nabii aliloondoka nalo. Unajua sasa kuna vikoba vya nini? Si mnafahamu kuna mikopo, si kausha damu. Sasa inawezekana baba ya mume wako, mke wako alichukua kausha damu. Wanajipanga kulipa kausha damu. Lakini kwa tunapotoa shukrani, oh, Mungu atainua atakao kuja kutulipia kausha damu. Mbona mpige makofi watu wa Mungu? Oh, haleluya. Sasa muda hautoshi. Muda hautoshi. Mungu wetu tusaidie sana. Tuna kila sababu ya kujua ni maisha gani itakayoishi baadaye. Yule aliyekuwepo alikuwa anawezesha pale kwenye familia ameondoka. Ile sadaka niliyoitoa, Bwana atanyanyua mtu wa kusaidia familia ile. Haitoteseka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama kanisa watasema mchungaji ondoka, mchungaji alikuwa pale, leo hayupo, ameingia sio mjua Yusufu. Bwana atatengeneza mwingine kwa sadaka anayomshukuru, atakaosimama na familia yangu haitoteseka. Lazima atanyanyua mtu, ndio watasema mshukuru Bwana kwa kila jambo. Makofi kwa Bwana. Haleluya. Andika hivi, maombi na sadaka huchukua nguvu ya kutuunganisha na Mungu. Tusome Mwanzo 8. Oh. Kuna vitu vingi vimebaki sasa, tutafanyaje? Lakini Mungu atutie nguvu. Maombi na sadaka huchochea nguvu ya kukuunganisha na Mungu aliye hai. Mwanzo 8 mstari wa 20 hadi 21. Biblia inasema hivi. Ile ahadi ya Mungu kwa nani? Kwa Nuhu. Anasema hivi, mstari wa 20. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha Bwana, akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitaipiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya nini? Nilivyofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, kwenye madhabahu uliyo nayo, toa sadaka.
Amen.
Toa sadaka.
Amen.
Wakati mwingine tunatembea kwenye maagano ambayo ni ya vizazi vyetu, yaani kutoka kule kwa mababu. Ukisoma vizuri kufuatia habari za Ibrahimu, alikaa miaka 502. Mungu atusaidie sana. Alipokaa miaka 502 aliacha vizazi vinne. Lakini tunaona hapa katikati Ibrahimu, tunamuona Ibrahimu anatoa sadaka ambayo ile sadaka mpaka leo vizazi na vizazi bado wanamtamka Ibrahimu. Mungu atusaidie sana. Kwa kutoa sadaka unayoitoa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, kuna kitu inatengeneza, inanena mpaka kizazi kwa kizazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo hii ndani ya familia tunaona kuna changamoto zimepita kwenye watoto wetu. Kuna nini hapa? Kuna madhabahu, mababu na mabibi miaka ya nyuma walikuwa wakifika pale wanatoa sadaka. Tena sadaka wakati mwingine sadaka kabisa mpaka wanajimaliza wao wenyewe. Ingawa sisi leo hii hatuna sadaka ya kujiteketeza wala kujimaliza. Biblia imetuambia tutoe sadaka kwa hiari na kwa moyo wa kupenda. Tuko pamoja watu wa Mungu. Lakini wewe Mungu amekubariki sadaka unachambua kama 500 ndio unaenda kumtolea Mungu aliye hai sadaka. Kweli? Tupone katika jina la Yesu. Mwambie tupone katika jina la Yesu. Kuivunja madhabahu, ukisoma pale kwa Gideon, kuivunja madhabahu si jambo jepesi.
Kumbuka Gideon anatoa nini? Anatoa ng'ombe. Anamtoa pale na kuwa sadaka ya kuteketezwa. Tena akasema itakuwaje ikiwa ndani ya familia hii, ndani ya wazazi wangu na madhabahu hii, nitafanyaje? Akasema hii tutaenda kuibomoa usiku. Usiku inavunjwa madhabahu ya Baali inavunjwa. Je, uko tayari kuivunja madhabahu ya baba yako miaka iliyopita? Magonjwa kila kukipita tokea magonjwa yanainuka tu. Unakuta ndani ya familia kuna shida, inaitwa ni shida ya watu ya kifamilia hii. Hakuna shida ya familia hata siku moja. Yesu tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Leo tunaita damu ya Yesu bomoa hizo madhabahu. Oh, haleluya! Kuna madhabahu inaenda kubomolewa mchana wa leo. Lakini hiyo madhabahu ili tuibomoe, ni wewe mwenyewe jenga imani kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Haleluya! Lazima ifike sehemu tukatae. Kwa nini? Kuna mahali vifo, kuna mahali majina yetu, kuna mahali tunafuatiliwa, kuna mahali tunatembea kwenye mafungo, lakini leo hayo mafungo yaliyotufunga leo yanaenda kukatwa. Na yakienda kukatwa, kuna watu watatoka hapa wako hai. Oh, haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Usidharau sadaka unayoitoa. Mimi nilizungumza siku moja, ukiona sadaka hata mtu ameitoa imebaki 500 kwenye kapu, usije ukachukua. Ujue aliyetoa hii sadaka alikuwa anapitia kwenye shida gani. Unaweza ukashangaa ile shida unatembea nayo wewe. Mnanielewa? Sijui kakuta mia ngapi baki hapa sini, hai tayari. Inawezekana mashemasi waliisahau. Hii ngoja niweke mfukoni itanisaidia kwenye nauli. Ushinde kwa jina la Yesu. Toa hiyo sadaka, aliyeitoa hujua anapita kwenye mtego gani. Unaweza kukuta ule mtego ukaununua wewe ukatembea na wewe mpaka milele. Si kama mnanielewa? Labda hujanielewa, ngoja niseme kitu kingine. Yusufu anakutana na Mungu akiwa na miaka 17. Alipokuwa na miaka 17 Yusufu tunaona anapelekwa utumwani, anauzwa kwa Ishmaeli, wanampeleka sawa na kubali. Lakini ukisoma kitabu cha Zaburi ule mstari ule sura 105, anasema alipofika pale, hata alipoona ndugu zake hakuwadharau, hakuwachukia kwa sababu alimuuza kwa Ishmaeli, bali alichokiangalia, alimwangalia Bwana ili kusudi iweze kutimia katika jina la Yesu. Haleluya! Yusufu anatoa sadaka, anajitoa kuwa sadaka kwa ajili ya familia. Unajua tunapomsoma Yusufu tunamwangalia katika makundi mawili. Yusufu kwanza alijitoa sadaka kwa ajili ya familia. Yusufu alijitoa sadaka kwa ajili ya ndugu zake. Ndio maana Mungu alimtumia. Maana yake alikuwa atumika kwenye sehemu kuu mbili, ndani ya taifa la Israeli na ndani ya familia yake. Tuko pamoja watu wa Mungu? Kama unasoma Biblia na hayo utakuwa unaelewa. Kama unaipitia Biblia kama gazeti hivi huwezi kuvielewa. Mungu wetu tusaidie sana. Kwa sadaka unapoitoa kuna kitu nakifanya kwenye madhabahu ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana hata upande wa pili hao waganga wanajiita wa kienyeji, sio wa kishenzi, sio wa namna gani, watajiona wenyewe majina yao. Unapoenda kutoa sadaka nakwambia leta kuku. Hivi unaamini yule kuku anabaki pale kwenye anamtoa pale. Wewe unachofungashia na kitu kinachotafutwa pale ni vitu hivi viwili. Aidha kucha au damu zake. Nyama anapeleka nyumbani, kinakuwa kitoweo cha watoto. Nyama haibaki pale hata siku moja. Tena kwa mkwala tunaweza kamwacha tu akamkata shingo, simfunge kamba, sio anavyorukaruka na tatarika hivi na tatarika hivi. Sasa tatizo linaondoka hilo. La kwanza linaondoka hilo. Kumbe hamna shida. Ni utapeli tu. Ile kwa wajinga ndio. Sasa turudi, andika hivi. Sadaka ni kiunganishi kikubwa katika madhabahu yoyote ile katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Sadaka ni kiunganishi, iwe katika upande wa Mungu ni kiunganishi, iwe kwenye upande wa pili umeunganishwa kwenye ile madhabahu. Wakati mwingine huwa tunakuwa tunasikia sherehe mbalimbali. Wanasema leo tutakuwa na sikukuu ya vitu fulani, tunakumbuka waliokufa. Lakini kwenye ule mkusanyiko leo kandamnasi ya watu wote walioko pale, wewe hufiki. Ila baadaye wanakuletea soda, wanakuletea na nini? Wanakuletea na plate labda ya pilau. Unakula, unajifariji. Mimi sikujumuika kwenye ile ibada yao, lakini chakula nimefanya nini? Sikiliza mpendwa, nikwambie, kile chakula na wewe umeungamanishwa kwenye ile madhabahu. Umeitikia mmoja, wengine inawezekana limefanya nini? Wengine limepenya.
Hebu nisomee Hesabu 21 mstari wa 25 mstari wa kwanza hadi wa 4. Msomaji mzuri alisomea hapo tupate hicho kitu kama ni kweli. Hesabu 25 mstari wa kwanza, 25 mstari wa kwanza hadi wa 4. Msomaji mzuri.
Hesabu 25 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Biblia inasema, basi Israeli akakaa Shitimu.
Haleluya. Akakaa.
Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani,
Waliwaalika. Twende.
sadaka walizowachinjia miungu yao, walizowachinjia miungu yao.
Walizofanya nini? Walizowachinjia miungu yao.
Watu wakala chakula,
Wakashiba mema ya nchi. Ukikubali na kutii unakula. Sasa sumetii, twende.
wakaisujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baal Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao watu, ukamtungikie Bwana watu hao mbele ya jua, ili kwamba hizo hasira kali za Bwana ziwaondokee Israeli. Amen.
Watu wakaenda juani kama pale, wakaketi pale, jua linawapiga asubuhi jioni. Watu hawajanielewa bado. Mungu anisaidie sana. Kwa hiyo unaposhiriki kwa chochote kile, iwe ni sadaka ukaisikia na unajua imetoka wapi. Ndio maana naomba hata kama ni vyakula umeenda asubuhi ukakuta kuna chakula unapewa, usile mtumishi wa Mungu. Inawezekana kile chakula unachokula kinatembea kwenye madhabahu nyingine, na wewe baadaye pale madhabahu inakusoma. Hutokataa. Kwani hao si walikula chakula tu? Walipokula vyakula wafanyaje? Maana yake wamejiungamanisha kwenye madhabahu. Haleluya. Wamejiunganisha kwenye nini? Mungu wetu tusaidie sana. Inawezekana na wewe kwenye koo zako uko hapa, lakini unamtumia mama aliyoko kijijini au baba au babu, leo anawakumbuka waliokufa na wewe unatuma sadaka hata kama hujaenda. Wasema mimi nawatumia sadaka tu, mimi niko mjini tu, wala hawanioni. Mimi nawatumia, nyinyi endeleeni tu, wala mimi kwa sababu mimi nimeokoka, lakini umetuma hela yako kule kwenye sadaka. Ile madhabahu inakutoboa mpendwa, usikimbie. Itakufuatilia mpaka kizazi, itakufuatilia mpaka na wajukuu. Kinachotakiwa ni leo tuishushe damu ya Yesu. Oh, haleluya! Leo tuishushe damu ya Yesu ishuke, watu watoke kwenye vifungo. Wakati mwingine unakuta mambo yanakuwa magumu, mambo yanakuwa ni shida, mambo yanakuwa ni nini. Wanasema mimi nimeokoka tu, mimi nimeokoka, mimi sikiliza. Sadaka inanena. Ingekuwa haineni Yesu asingemtolea sadaka Musa. Soma 15 kutoka pale. Anasema Mungu amekuponya na mkono wa Misri, Mungu amekuponya na mkono wa Farao. Yesu akasema, sikiliza kijana, wewe unajua hujui mambo ya madhabahu, mimi nakutolea sadaka hapa. Ukianza 33 ndio Musa tunamwona anaanza kutengeneza mipango ya sadaka hapa. Ile 15 hatumuone akimtoa sadaka kumshukuru Mungu. Yesu anamshukuru Mungu kwa ajili ya mkwewe. Na wewe uko mahali hapa, kuna watu inawezekana walikutolea sadaka wewe hujui. Leo tunavunja hiyo madhabahu. Na mimi zinapungua, najua ile zitapungua tu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Andika hivi, wakati wa kuzaliwa kuna aina ngapi za magano zilizowekwa wakati wa kuzaliwa kwangu? Kuna aina ngapi? Mungu atusaidie sana. Wakati ulipozaliwa wengine wanakuja na sadaka, unapokea tu, unachukua, hujui sadaka imetoka wapi. Niwaulize watu wa Mungu, wa mama, Bwana Yesu asifiwe. Mnapozaa watoto, kuna mama anakuja kukuona, anakuletea nguo ya mtoto, anakuletea kanga, anakuletea zawadi gani, anakuletea wewe kama umejifungua salama na kumshukuru sawa. Ni wangapi ameziweka pale akaziombea zile sadaka? Kabla kumpa mtoto, kumvalisha mtoto, niliombea. Nyosha mkono kama huo. Inawezekana watoto wetu tumeunganisha kwenye madhabahu, sisi hatujui. Ile nguo hujua alinunua fedha ilitoa kwa nani. Inawezekana ile nguo alinunua ni mganga wa kienyeji akampa hela kaenda kununua akakuletea wewe zawadi mvalishe mtoto. Utashangaa katoto kanakuwa na desturi za kiuganga uganga. Leo tunaita damu ya Yesu, kizazi chetu kinatuokolewa. Haleluya! Ndugu yangu, vitu hivi navizungumza na Nafikiri ni masiara, lakini atakaye Mungu ambaye amemsaidia yupo ananielewa. Ambaye hajawahi kunielewa wakati mwingine atanielewa. Na neno linapokuja huwa linamlenga mtu, halilengi watu. Yupo anaenda kukombolewa leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hata na majina tunayoita. Unakuta tunamuita jina babu, alikuwa anaitwa fulani sana. Na mama, kazi unayokuwa nayo kwenye lile jina ni kupiga magoti na kuliombea ili lichanue, mataifa walitambue hilo jina. Tuangalie Nyakati, twende Nyakati wa kwanza sura ya 4. Msomaji wangu nisomee hapo. Twende Nyakati. Oh, Nyakati bado kwa bado hujafikia na wewe. Nyakati wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 9.
Nyakati wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 9.
Mstari ule wa 9.
Sura ya 4 na mstari wa 9, Biblia inasema, naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalizaa kwa huzuni.
Inatosha. Yabesi alikuwa ni mtoto wa 7. Yabesi alikuwa analima ngano. Alipokuwa analima ngano, wengine wakienda kuvuna, yeye hapati chochote. Akasema, Bwana, nitamlingana na nini Bwana iwapo kinibariki? Kwanza akaanza kuomba toba kwa ajili ya jina lake. Alipoomba toba, aliomba, alipoomba Bwana akambariki, akaenda kutoa naye ngano kanisani. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini tu ukisoma kitafakari, maana yake changamoto zilizokutana na Yabesi zilifuatana mkondo wa lile jina. Mungu atusaidie sana. Kwa lile jina unakuta anaitwa kila mateso, mateso yatakufuatilia mpaka unazama. Mbona muitikii? Wakina masumbuko, wakina siajali, wakina shida, sasa wakina tabu. Mengi tu wenyewe mnajua kwa nyumbani mtaani kwenu huko. Usije kaliona jina wewe ukampachika jina. Lazima tubadilishe, tumuite Mungu jina lililo hai. Haleluya! Haleluya! Tuna kila sababu. Madhabahu unaposema kwenye madhabahu na ile jina lileta unasema hii na mimi nimeokoka na nini, hilo jina tunatakiwa kwa jina la Yesu tukomboe kwa damu ya Yesu. Mambo yanaweza kubadilika katika jina la Yesu. Haleluya! Kitu kingine ambacho tunaenda kumalizia, viapo vya wakuu wa makabila. Viapo vya wakuu wa makabila au familia. Viapo vya wakuu wa makabila au familia kwenye miungu huwa vinafuatilia maisha yetu. Viapo vya wakuu wa makabila au familia kwenye miungu huwa vinafuatilia maisha yetu. Viapo huwa vinafuatilia maisha yetu. Huwa sana. Kiapo ni kitu kingine. Kiapo, agano ni kitu kingine. Tusipoita damu ya Yesu bado tunaweza kutembea kwenye kiapo. Kiapo ni gharama. Wewe angalia, hata kama ni waziri anakula kiapo, anachukua msahafu, anachukua na Biblia, anaapa. Sasa inawezekana na wewe kuna kiapo uliapishwa, ila wewe hujui. Mungu asaidie sana. Tumekuwa na muda mrefu tumechambua maandiko mengi ambayo yanazungumzia kuhusu swala la kiapo, lakini sasa muda wenyewe ndio huo tunakimbizana kimbizana, tunadonoa donoa huku na huku. Mungu atusaidie sana. Hebu tuangalie Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 23. Matendo ya Mitume 23 na ule mstari wa 12. Tuanzie 12 ili tuokoe muda.
Matendo ya Mitume 23:12 inasema, kulipopambauka Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo.
Hadi 14. Wakafanya patano. Ndio.
Na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40.
Watu wangapi?
40.
Hebu sikiliza kwanza. Watu 40 wanakula kiapo kwa ajili ya nani? Kumuua Paulo. Twende.
Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee, wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumue Paulo.
Hata tumuue Paulo.
Basi sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemedari amlete chini kwenu, kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi, na sisi tu tayari kumua kabla hajakaribia. Endelee.
Hapo hapo inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muulize mwenzako, umewahi kufunga maombi ya siku 40 peke yako? Hujasikia bado? Kule nyuma umewahi kufunga maombi ya siku 40 peke yako? Shida bado ipo. Mimi baada ya kusoma hili neno, pale kanisa tutangaza maombi ya mwezi mzima, siku kipindi fulani ndani ya mwaka huu. Hili neno likanipeleka mbali. Nikasema Mungu, kumbe tunapofunga maombi tunafunga siku 40, kumbe bado ikiwa mganga wa kienyeji tena na ana nani ambaye hamjui hata Mungu anaweza kupiga siku 40 hali wala hanywi. Biblia nimesema wanamfungia nani? Paulo, ili wafanye nini? Wamuue. Na wakaenda kwa makuhani. Mungu asaidie sana. Siku 40. Nikasema na mimi hapa mwaka huu nataka nipige maombi siku 60. Na mimi niwe zaidi. Lakini pamoja ni ndogo, ikiwa tulikuwa nipige 80 ikawa ndogo. Wewe umekula kile mwenzako ameingia gharama. Mpige Bwana Yesu makofi. Haleluya! Haleluya, watu wa Mungu. Epuka kula kiapo kingine. Wazazi wetu walikula viapo. Wanaenda kwenye miti wanatoa sadaka, hata kama wewe hujazaliwa, lakini ile sadaka inakufuatilia. Ni mara ngapi umejipinda wewe kama wewe, nataka niingie kwenye toba, nikate hii roho inatufuatilia, nataka niingie kwenye toba, nataka niingie kwenye toba, nikate. Unajua, sikiliza, toba ni gharama yetu watu wa Mungu. Sio tu tunasema unajua baba, niko hapa mbele zako, alafu unakuta nguo zako unaondoka. Hiyo sio toba hiyo mwanangu. Hiyo bado ni ya darasa la kwanza hiyo. Haleluya! Lazima tuhakikishe tumeingia kwenye toba mpaka tumeziuliza mbingu, mbingu zifungue, zilete majibu, kwa sababu kuna watu wamejipinda wako kwenye maombi. Na pamoja hapa tukijifunga mkanda, watu nakwambia tutatoka Chalinze watakuja mahali hapa. Kwa nini kuna mtu amejikanda mkanda? Oh, haleluya! Kwa hiyo siku moja nilikuwa naongea na mtu mmoja. Sasa watu nakuta anatoka mbali Kibaha, eti no Kibaha nani huko nani Kisemvule, anakuja kusali wapi? Tanganyika Packers. Lakini sikiliza pale, kuja pale kuna watu inawezekana wengine walipinda mkanda kwa maombi. Sisi kama kanisa hili hapa tuweze kupasua anga, tunahitaji watu watakaobeba kusudi la Bwana kwa mkanda ili kukata viapo vilivyokamata katika anga hili. Kila mahali pote tunapopaona kuna roho ambayo imekamata pale. Sasa kabla ya kukamata pale, lazima tuite damu ya Yesu ivunje ile madhabahu iliyokamata kwenye ile anga. Bwana Yesu asifiwe. Aliyesikia neno hili na Mungu ambariki. Tusimame. Simama kwa miguu yako. Weka Biblia yako hapo chini, tunataka tufanye zoezi. Tunafanya nini? Zoezi. Wewe mwenyewe unajua madhabahu ambayo iko kwenye familia yako. Mimi sitaki kuijua. Wewe unajua viapo ambavyo umekula hata kwa watoto wako. Kuna viapo, kuna maneno umezungumza hata kwa watoto wako. Kuna maneno umezungumza hata kwa ndugu zako. Kuna maneno umeyatamka wewe mwenyewe unayajua. Nyosha mikono yako juu. Tuseme maneno haya. Sema, asante Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, ninaomba unisamehe. Inawezekana kwenye kizazi chetu kuna maagano yaliyonafuatilia, kuna viapo walivyoapa ndugu zetu, wazazi wetu. Kwa mchana wa leo naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu inavunja ile madhabahu kama Gideon alivyovunja madhabahu ya baba yake, kama vile Asa alivyovunja madhabahu ya mama yake. Na Ribokondarabasaka. Orikashakarabasaka torobosaka. Rikoshakarabosaka. Riandabokuribosikarabakobosaka. Oh, rikandarabasikiriribosaka. Naona kuna mtu mmoja anahitaji kusogea mahali hapa. Tembea taratibu uje.